Ambia ukikutana na Nedy tu swali la kwanza muulize kweli alioa au ilikuwa anatupa tu, bado tupo kwenye zigzag. Na watu bado hawajakuelewa ulioa.
Kiukweli hapana, sikuoa. Sikuoa.
Ile ilikuwa nini?
Ile ilikuwa ni theme ya kile ambacho nilikuwa nakitoa. Ulikuwa ni wimbo wa Adu featuring Singer ambao ulikuwa unahusiana na kukubali, either iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni uchumba. Kwa hiyo theme nzima ya wimbo ule ilikuwa inabeba tafsiri ya kile ambacho nilikifanya.
Kuna watu wanaona kama umejificha sasa hivi, sijui umefichwa. Kipi sahihi kati ya hivi viwili?
Sijafichwa wala sijajificha.
Mbona watu hawakuoni kama yule Nedy ambaye walikuwa wanakuona zamani? Watu wanajiuliza na wawakilisha tu.
Nafikiri naendelea kufanya kile ambacho mashabiki wanaendelea kukiona. For example, project zinatoka, wanaendelea kuburudika, and recently tuko na project ya Nedy Music featuring Barnaba Mapenzi ambayo imefanywa na producer Mafeeling. Kwa hiyo it's a good way, maybe hatuonani tu kwamba kwenye kutoka sehemu, lakini kazi zinaendelea. Yeah.
Au mapiano lilituvuruga, mapiano limevuruga wengi mapiano.
Hapana, mi hapana, haijanivuruga hilo. Yeah.
Sikumbuki kama uliachiaga ngoma mapiano kipindi kile.
Nilifanya double release last year, ilikuwa ni Ge na Amapiano, lakini the position ambayo ilipata ama nafasi ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwenye zile project ilikuwa ni Nige, ambapo nikashutia video ikaweza kutoka pia.
Sasa mwanangu umekuwa sana sasa hivi. Unajua ukikuangalia ile kumbuka Nedy yule.
Nedy wa miaka mingi, sio?
Visanga visanga nini?
We thank God. Yani, unajua kuna mabadiliko katika maisha ambayo tunaishi kila siku. Huwezi kuwa pale pale na huwezi kureact vile ambavyo ulikuwa una react maisha yote. Ni kama mwili unaweza kureact ukawa unaweza kufanya mazoezi sana and then later on ukajikuta unafanya kawaida. Kwa hiyo hata kwenye hivi visanga vya hapa na pale vinapungua kulingana na ukuaji, but the good thing ni kwamba muziki mzuri unaendelea kuwa pale kila leo.
Ukikutana na kadada kanakwambia Nedy yuko sexy jamani.
Nashukuru sana kadada.
Inaishaga hapo tu.
Kwa nini? Unajua mimi namshukuru Mungu pale ambapo napata comment nzuri kwa wadada, kwa sababu sio kitu rahisi. Sio wote wanaweza kupewa comment za namna hiyo, kwa hiyo na appreciate sana kile ambacho kinatoka kwa wadada.
Ilisha kutokea ukang'ang'aniwa na mdada, yani ukawa amekung'ang'ania kweli kweli, hata kwenye simu anakupigia anakulilia, afu wewe labda ukawa unamzuka naye.
So many times, but haimaanishi kwamba ni msumbufu. Naelewa ni hisia zake na naruhusu aendelee kuzionyesha kwangu bila kuchoka. Yeah.